Tembeeni Luo Nyanza, mtembee huku kwa nchi ya Wajaluo. Ukienda mahali panaitwa Alego Usonga, huko mahali huyu Mjaluo anaitwa Sam Atandi, huyu mbunge wa Alego Usonga anatoka, utahurumia Wajaluo. Huko Alego Usonga ndio kwa kina huyu jamaa anaitwa Sam Atandi. Wasee mpaka leo watu wa Alego Usonga, ule mtu amejaribu sana, anatumia sola kutafuta mwangaza, lakini watu wengi bado wanaenda kwa petrol station, si kuweka gari fuel, kununua mafuta taa ya kwenda kuweka kwa kiroboi, ndo wanatumia kama source of light usiku. Wasee mkienda huko side za Alego Usonga, muangalie venye barabara zinakaa, muangalie venye level 3 hospital ya huko Alego Usonga zinakaa, alafu kuje uone huyu jamaa anaitwa Sam Atandi akiwa Nairobi akiongelelea kuhusu broad based government. Mkikuja mahali panaitwa Sidindi, muangalie venye soko inakaa. Mkienda mahali panaitwa Ugunja, muone venye soko inakaa. Alafu mkuje Nairobi, muangalie venye Opiyo Wandayi ana lecture wa Kikuyu, anaongelesha Wakikuyu mbaya, wana defend Ruto na kifua. Utadhani huyu jamaa hajaichaguliwa mbunge huko Ugunja constituency. Utawahi dhani huyu jamaa kukuwa kiongozi huko Siaya County. But let me tell you the truth, wonderful people. Wakikuyu Wajaluo watawatusi. Wakikuyu ndugu zangu Wajaluo watawaongelesha mbaya. Mjaluo si wote, lakini Wajaluo walizaliwa watu wa wivu, watu wa chuki, watu wa fitina. Mjaluo hata ni mtu ndugu yake akiendelea mzuri ama mtoto wa ndugu yake aendelee vizuri, Mjaluo huwa hataki hiyo. Sasa ni watu hata wakikosa barabara, wakose stima, wakose hata hospitali na madawa, si kitu kwao, as long as wao Mkikuyu ni mtu mbaya. Hiyo ubaya ya Kikuyu ama ya nini ni muhimu sana kuliko hata ile development wanafaa kupata kwa area zao. Ndugu zangu Wajaluo, mimi nataka niwaambie ukweli. Mkikuyu ashakuwa president. Hata Mkikuyu mwingine saa hii asipokuwa president, Wakikuyu wamekuwa na president watatu, na kati ya president watatu wawili ni baba na mtoto wake. Wakalenjin washakuwa na president wawili, Dikteta Moi na Dikteta William Ruto. Wakamba, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Kalonzo amekaribia sana presidency. Sifuna amekaribia sana presidency. Wajaluo nyinyi na hii kiburi yote na hii madharau yote, mumegeuka political scavengers. Ile ndege tu inazunguka pale juu ikitafuta mizoga zenye zimeshauliwa na wanyama wengine, mabakio ndo iende ikule ikitusi wenye waliua hiyo mnyama. Wacha niwaambie ndugu zangu Wajaluo, msipochunga hii Kenya itaendelea. Wakisii, Waluhya na Wakamba na Wakikuyu na watu wa pwani na Wasomali wakishikana wanaenda kutengeneza uongozi ya hii nchi. Na wacha niwaambie, kama ni siasa ya ukabila William Ruto unajaribu kuleta, haitakuwa kati ya Wakikuyu na the rest of Kenya, haitakuwa kati ya Wakikuyu na Wajaluo, itakuwa kati ya Wajaluo na Wakalenjin versus the rest of Kenya. Na mimi Wajaluo ninataka niwaambie, hata kama hamupendi nchi yenyu, heshimuni Raila Odinga. Raila Odinga alikuwa anajua William Ruto si mtu mzuri, lakini tu ni mtu alikuwa anaangalia amani ya nchi na pia venye nchi inaendelea. Wajaluo mko pabaya. Sasa ni muamue kama mtaungana na the rest of Kenya ama muamue kama nyinyi yenye mtakuwa hiyo kisu ama hiyo mawe ama hiyo panga ama hiyo moto William Ruto atatumia kuanzisha vita baada ya uchaguzi ya 2027. One term, Ruto must go. Tuko tayari na tunasema kama ni kuchomeka, tutaenda kuchoma kwa kina Ruto. Ruto must go. Thank you.